Shilingi milioni 150 zimechangishwa ikiwa fedha taslim na ahadi kwa ajili ya kujenga chumba cha upasuaji na wodi ya wazazi katika hospitali ya wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma. Fedha hizo zimechangishwa na naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson wakati wa mbio za hisani Namtumbo Selous Marathon zilizofanyika katika wilaya hiyo zenye lengo la kuchangia ujenzi wa chumba cha upasuaji na wodi ya akina mama.
Mafanikio ya marathon hii ni ukusanyaji wa fedha, kuona kwamba zimepatikana kiasi gani ili tuweze sasa kuona eneo letu hili ambalo msingi umeshaanza kwa maana ya wodi ya kina mama, lakini pia chumba cha upasuaji tutaweza kufika wapi. Serikali ya awamu ya tano katika ilani yake pamoja na mambo mengine ni kuboresha eneo la afya.
Kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo Godwin Lucas amesema upatikanaji wa fedha hizo utakuwa mkombozi mkubwa kwa akina mama.
Kuweza kupunguza adha ya wananchi wa Namtumbo kusafiri umbali mrefu kwenda Songea kutafuta huduma.
Lengo ni kuhakikisha tunapunguza kwa kiasi kikubwa vifo vya kina mama na watoto vinavyotokea kwa kukosa huduma ya upasuaji.
Pololeti Mgema ni kaimu mkuu wa mkoa wa Ruvuma amemshukuru naibu spika kwa kuitikia wito na kusema kuwa ujenzi wa hospitali ni muhimu kwa jamii.
Tutakapofanya uchangiaji huu kwa mafanikio na hatimaye kujenga majengo hayo muhimu mawili, tutapunguza msongamano wa akina mama wanaokwenda kujifungua, wanaokwenda kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo iko mjini Songea.
Ili tuwe na maendeleo, lazima wananchi wetu wawe na afya bora. Sasa hawawezi kuwa na afya bora bila kuangalia miundombinu ya afya.
Kwa upande wa wabunge wanaowakilisha mkoa wa Ruvuma ambao pia walishiriki mbio za Namtumbo Selous Marathon wamesema naibu spika wa bunge ameleta heshima kwa mkoa.
Kwetu ni heshima kubwa sana. Asante sana kwa upendo wako na uzalendo wako kwa wananchi na kwa taifa zima.
Tunakuomba uendelee kutuvumilia, uweze kushiriki nasi.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Na kuunga mkono pia.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.